Fahamu hili wawapokee watu wetu, watu waweze kuchanja.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari msikilizaji, kutoka hapa Sunrise Radio. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Moscow. Marais wa Urusi na Uturuki wameanza mazungumzo ya kuhusiana na kusitishwa mapigano kaskazini magharibi mwa Syria na uwezekano wa Urusi kuongeza uuzwaji wa mifumo ya kujilinda kwa Uturuki licha ya pingamizi kutoka Marekani. Mazungumzo hayo yanafanyika katika hoteli ya Sochi iliyopo katika bahari ya Nyeusi ya Urusi. Sema kuwa Rais Vladimir Putin ameitilia mkazo kikomo cha kipindi cha kujenga kutokana na virusi vya korona ili akutane na Rais Recep Tayyip Erdogan. Kabla mkutano huo, maafisa wa Uturuki wamesema Erdogan atamshinikiza Putin kuhusiana na kusitishwa kwa mpango wao wa jambo hilo na usiku wa mwaka jana ambao kusitisha kuvamiwa kwa wapiganaji na majeshi ya Syria pamoja na Uturuki. Kabul. Msemaji wa Taliban Bilal Karim asema kuwa vikosi maalum vya kundi hilo vimepewa jukumu la kuwasaka wapiganaji wa kundi hilo ambalo linajiita Dola la Kiislamu yani IS nchini Afghanistan. Karim amedai kwamba Dola la Kiislamu halina ngome nchini humo, ila amesema kuwa Taliban inajaribu kuwaangamiza hata wale wapiganaji wachache waliopo hapo. Kabla ya kuhitimisha taarifa hii ya habari msikilizaji, kutokea hapa Sunrise Radio, huu tena ni muktasari wake. Wananchi mkoa wa Singida wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika zoezi la chanjo ya Uviko 19 ambalo linaendelea nchini kwa sasa ili kuweza kujikinga na ugonjwa wa korona. Mkuu wa wilaya ya Shinyanga mjini Bi Jacinta Mboneka amesema kuwa ataendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa chanjo kwa wananchi wa manispaa hiyo ili kujiweka salama katika ugonjwa wa Uviko 19. Na marais wa Uturuki na Urusi wameanza mazungumzo kuhusiana na kusitishwa mapigano kaskazini magharibi mwa Syria. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari msikilizaji, kutoka hapa Sun Radio. Kwa habari nyingine kamili itawajia saa 6 mchana. Naitwa Amini Nyaungo, endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata na kipindi hewani ni Zinduka.